Wamekuja kundi la watu wengi. Alipofika mimi nikawahoji, nikasimama kuwahoji, kuwauliza nini tatizo lenu nini? Wakaniambia sisi tumetumwa na mwenye eneo hili tuje tuvunje. Nikaambia hamwezi kuja kuvunja usiku, kwa nini msije mchana? Akasema sisi huo muda wa kupoteza na wewe hatuna. Ndio wakaanza kuvunja duka lile pale, wakapita wanavunja hadi kule, ndio wakaanza kuvunja vunja maduka yote. Mwisho wa siku mimi nikatoka nikaenda kuamsha watu kwa sababu walikuwa wengi, ilikuwa kundi la watu, alafu siwezi kuwadhibiti peke yangu. Nikaona ngoja nikawaamshe watu huko waje wanisaidie. Ile naenda kuamsha watu waje wanisaidie, ndio wakapita wanaondoka wanavunja, wanaondoka wanavunja, wanaondoka wanavunja basi.
Sisi ni investors hapa na tumekuwepo hapa toka mwaka 2021 na tuna mikataba ambayo tuliingia na mzee Zakaria Mafuta ambaye ni baba, naweza nikasema au ni mmiliki au ni baba mwenye nyumba wangu, na ni mkataba mrefu wa zaidi ya miaka 10. Tuliingia huu mkataba tukajenga kama hivi mnavyoona, na aim ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya biashara, na biashara ndio hizi ambazo tuliingia, na mimi niliingia na wapangaji wangu, na kwa kifupi niliingia nao mikataba mirefu na wenyewe hivyo ni zaidi ya miaka 10. Tumekuwa tunasumbuliwa kidogo na mtu anayeitwa Kuringe Real Estate ama kwa majina yake halisi Edward Mushi. Mwaka 2023 wa tarehe 29 mwezi wa 10, ilikuwa ni siku ya Jumapili, nilikuwa naingia kanisani majira ya saa 3, nikapigiwa simu na Stendeli ambaye ni mtoto wa Zakaria Mafuta kunijulisha kwamba Kuringe Real Estate wakiongozwa na Edward Mushi wamekuja kwa ajili ya kuvunja nyumba na kwamba amenunua. Kwa kweli nilishtushwa kidogo na hizo taarifa, kwa hiyo nikampigia mtendaji wa kata Bwana Harold Mari ambayo alifika eneo la tukio, na kwa kifupi alistopisha hizo ghasia na kule kuvunjwa hakuvunjwa tena, na tukachukua hatua mimi pamoja na wanasheria wetu na investors wenzangu ya kwenda mahakamani. Kwa kifupi kesi ziko mahakamani na sisi hapa tuko under sheria na tuna order ya kumaintain status quo, lakini tumekuwa tunapata vitisho sana kutoka kwa Greenlight auctioneers kwamba wametumwa hapa na Bwana Kuringe waje wabomoe, mara wanakuja kwenye mafremu wanawasumbua wapangaji na vitu kama hivyo, ambapo bado pia tuliripoti kituo cha polisi Oysterbay, tuliripoti kwa mkuu wa wilaya, barua zetu ziko pale Oysterbay polisi zipo, na pia kesi ziko mahakamani. Kwa hiyo tunashangaa kuona tukio kama hili linatokea na usiku majira ya saa 8 mimi ndo nimepigiwa simu na walinzi kwamba kuna watu mabaunsa wamekuja wanavunja.
Huyu bwana kaingia, kauziwa. Hapa kumekosa amani. Sisi mpaka wateja wa Dada Joan. Kila siku mara wamekuja mabausa, mara wamekuja watu 20, sijui tunataka kubomoa, tunataka kuvunja. Sasa cha ajabu tunajiuliza, je, kesi iko mahakamani? Iko Mahakama Kuu, Court Division ya ardhi. Na mahakama kule ilishatoa tayari zuio. Tunashangaa huyu bwana nguvu alizonazo zikuja kuleta vurugu, kutisha watu, hizi anazipata wapi? Mimi na imani serikali ni sikivu. Mahakama, hakuna mtu aliye juu ya sheria wala aliye juu ya mahakama. Kwa hiyo polisi wanafahamu hili tukio, lakini wanasema kwa vile tayari hili liko huko kwenye mahakama, wacha liendelee. Kwa hiyo hapa kuna zuio. Tunashangaa alfajiri ya kuamkia leo saa 9 usiku tunaanza kusikia vishindo vizito. Nimesikia kishindo cha kwanza, nikadhani pale mbele kidogo kuna shimo kwenye barabara. Nikadhani kuna lori kubwa limepita kwa nguvu. Nikasikia kishindo cha pili, nikajiuliza ni nini tena, nikajua labda basi haya magari yanafuatana. Nikasikia kishindo cha tatu, nikasema hapana, kuna kitu kinaendelea. Nikasogea karibu na dirisha, nimeamka hapo sasa. Najaribu kusikiliza kama kuna chochote, lakini sikuwa nasikia sauti za watu wala kelele. Nasikia kishindo cha nne. Baada ya kishindo cha nne tu nasikia sauti ambayo nilitambua ya mlinzi imeingia ndani kusema, Ima, Ima, tumevamiwa. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja kwamba vile vishindo kumbe ndio wale wavamizi. Nilichofanya mimi nikakimbia kwenye simu yangu kumpigia OCS Oysterbay. Simu haikuwa na majibu. Baadaye ikabidi nimtafute mwekezaji Joan. Simu ya kwanza ya pili kapokea.
Nikamfahamisha kilichotokea hapa. Kwa hiyo baada ya dakika 5 10 akawa amefika, na wale wapangaji nao tukawafahamisha, wakawa wamefika.